Ibana, rapa kutoka nchini Kenya anajulikana kwa jina la Khaligraph Jones ambaye katika siku za nyuma basi amefanya ngoma na Harmonize kutoka Tanzania. Ngoma hiyo imekwenda kwa jina la Kwame. Katika moja ya interview aliyofanya siku za karibuni, basi aliongelea maisha ya marapa wa Tanzania na kusema kwamba marapa hao hawana kodi za kuvaa katika moja kati ya pati ambazo wanakuwa wanakwenda, hawawezi kudrip vizuri, hawawezi kuongea kutumia swags ambazo ni Kenya tu ndo wanaweza kuongea swaga hizo na zikawa basi na muonekano mzuri katika swala zima la rap game. Basi rapa huyo basi amekuja na video nyingine tena ya challenge na kusema kwamba anasikia Watanzania na marapa wengi wa Kitanzania wameenda kwenda studio na kwenda kurekodi nyimbo tofauti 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 na biti za hip hop. Amesema kwamba anawapa masaa 24 kuanzia sasa, na basi wasimletee biti za mapiano, wamletee biti za hip hop. Na katika hizo biti hizo basi wakishindwa kufanya vizuri katika biti hizo, basi atakuja kucheki rap game ya Bongo na East Africa nzima, basi ataichukua mwenyewe kama alivyo kuwa rapa bora katika nchi ya Nigeria, basi atajua tena kuchukua tena kuwa rapa bora katika nchi ya Tanzania, na kama itashindikana kabisa, basi atakuja kuishi Tanzania. Rapa huyu amekwenda mbali zaidi na kusema kwamba marapa wa Bongo wakishindwa kufanya hivyo, basi masaa 24 yeye ndo atakayekuwa rapa wa kwanza Tanzania kuweza kuchukua tuzo za nchi mbalimbali kutokana na kile ambacho ataenda kukifanya. Bana, kuwa karibu na sisi. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.